Tunaona nyimbo ya Zuchu au sio bwana Inama akishirikiana na Diamond Platnumz. Kwa bahati nzuri iliweza kufika namba 1 on trending. Hapa nazungumzia katika upande wa YouTube. Sasa kilicho happen bana ni kwamba ngoma hiyo baada ya kuweza kushika namba 1 on trending, tunaona hadi timu yake waliweza kulizungumzia hilo jambo kuhusiana na swala zima la Zuchu kushika namba 1 na kumshusha Harmonize pamoja na Mbosso. Tunajua hao wote walikuwa ni timu Wasafi. Sasa kilichotokea ni kwamba ngoma ya kwake Rajab Abdul Kahar Ibrahim imeweza kurudi tena katika namba 1, yani nafasi ya kwanza, huku Zuchu ikishika namba 2. Tunaona kuna wakati fulani ngoma hii iliweza kushika namba 1, lakini sasa tunaona mwenye trending yake Harmonize ameweza kurudi namba 1 on trending, ambapo tunaona ngoma ya leo Harmonize akishirikiana na Mbosso ambayo iliweza kutoka tarehe 25 Disemba mwaka jana 2025, na huku Zuchu akitoa ngoma yake ya Inama iliyotoka tarehe 27 video, alitoa video Inama ilikuwa tayari ishatoka audio, ambapo tunaona inashika namba 2. Sasa aliyeumbuka zaidi hapa ni Mr Pimbi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumzia kuhusiana na ngoma ya Zuchu kushika namba 1 na furaha yake kubwa, akisema kwamba Makonde tayari yamepigwa chini. Ilikuwa ni masaa 7 iliyopita, ambapo ni siku ya leo akasema kabisa kwamba tayari Diamond na Zuchu wamshusha Makonde YouTube. Sasa kibao kimeweza kugeuka kwa sababu wakati anazungumza hivyo inaonekana mashabiki wakaenda kuishambulia tena na kuitazama kwa mara nyingine. Inaweza kusema kwamba hii inaweza kusema ni imeweza kuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Harmonize kwa sababu love anayoonyeshwa na mashabiki ni kubwa sana. Sasa tunaona maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Maanake baada tu ya kutangaza tu kwamba Zuchu amemshusha Harmonize katika upande wa trending, kushika namba 1 on trending, tunaona watu wamekuja kuisupport hicho kitu. Tunaona mmoja akaandika wamekaa kwa mbinde. Mwingine akasema tayari wamerudi kwenye nafasi yao, maana walikuwepo namba 1 wakatolewa. Acha uongo Mr Pimbi. Harmonize still numero uno TZ trending YouTube. Safisha macho yako, acha kuchukua trending ya Kenya. Yani manake ameenda kuchukua trending ya Kenya na sio Tanzania, kwa sababu ukifuatilia vizuri ni kwamba katika kila nchi ina kategori yake, au sio bwana? Kuna upande wa Kenya, kuna upande wa Tanzania, Uganda, Burundi, Congo. Sasa kwa upande wa Tanzania tunaona namba 1 ni Harmonize. Mmoja kaandika kwamba ila Pimbi, kumbuka ile ya Harmonize ni audio tu na imeishi siku ngapi pale, na combination ya Mondi na Zuchu ni kubwa kuzidi ya Makonde, ila Hamo anajitahidi sana. Maanake ni kwamba kwa upande wa Harmonize hii ilikuwa ni audio tu. Kwani ulijua atadumu? Hiyo kawaida, kwani kuna mtu anakaa trending milele? Huyu naye. Mmoja kaandika pom pom everywhere respect Bruce Melody king of music. Hii ni ngoma mpya ya Diamond Platnumz akishirikiana na Bruce Melody ambayo inafanya vizuri. Mmoja kaandika pom pom this is the problem, why not encourage your own artist, always negative about them. Manake kwa nini siku zote amekuwa akiwakashifu vibaya wasanii wa Bongo na sio kuwapa nguvu. Mmoja kaandika kwa mbinde sana hilo jicho na bado. Mmoja kamtaja kwamba ni Silman. Sasa ilikuwa ni masaa 7 iliyopita, masaa 7. Nadhani aliweza kuangalia vibaya pengine, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba kwa upande wa Mr Pimbi alikuwa amependa hii changamoto ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ameweza kufurahia jinsi gani ambavyo Zuchu ameweza kumpa challenge ama changamoto Harmonize, ambapo tunaona akishirikiana na Mbosso. Kwa hiyo kwa upande mwingine labda nikueleza tu kitu kimoja ni kwamba ngoma hii kubwa wake kwanza sio kwa Tanzania tu, hata ukivuka mipaka. Cha kwanza kabisa tunaona katika hizi trending za YouTube Tanzania, naweza kusema kabisa kwamba ni ushindani wa aina yake, na Harmonize amedhihirisha kwamba yeye ni mkali hata akiwa anafanya kazi na msanii yoyote. Lakini sasa katika hii trending tunaona hapo awali Marioo alianza Kufanya vizuri, ambapo Marioo alishika namba 1 kupitia nyimbo yake ya Olua ambayo ilitoka Disemba 15. Sasa hapa naweza nikutajie labda top 10. Top 10, nitaanza namba 10 lakini mpaka namba 1, ambapo namba 10 ni Dev, ngoma ni kwa jina la Rain Dance, lakini pia tunaona Baraka the Prince, ngoma ni kwa jina la Mwanetu. Hii Mwanetu ni video mpya kutoka kwa Baraka the Prince, ametumia AI ama akili bandia katika kutengeneza video. Kwa humu ndani sio vitu halisia bali ametumia AI. Lakini pia namba 8 ni ya kwake Cocktail SD, ngoma ni kwa jina la Popote, au sio? Lakini pia namba 7 ni kwake Abigail Chams, ngoma mpya ni kwa jina la You Are Lost, official music video. Hii ni ngoma mpya kutoka kwa Abby Chams. Lakini pia namba 6 ni kwake B2K Mnyama, ngoma ni kwa jina la Ipo Siku akishirikiana na Ibra. Lakini namba 5 ni kwake Chino Kid, ngoma ni kwa jina la Pembe. Lakini pia Pom Pom ya kwake Bruce Melodie pamoja na Brown Joel akishirikiana na Diamond Platnumz inashika namba 4. Namba 3 ni Oluwa ya kwake Marioo. Namba 2 ni ya kwake Zuchu Inama. Namba 1 hapa nazungumzia Harmonize. Lakini sasa ukiangalia katika top 20, katika top 20 kuna ngoma ambazo Harmonize alizitoa pamoja na hii aliyoshirikiana na Mbosso leo, ambapo tunaona katika top 20 haipo nyimbo hata moja, 6 round huku wapi zote zimeonekana hazipo. Lakini cha kufurahisha ni kwamba Jux anashika namba 25 katika ngoma mpya na kwa jina la C Body. Ni ngoma mpya kabisa, ametoa Januari 11 juzi hapa. Lakini pia humu ndani kuna hadi mkali FDQ, lakini pia tunaona Mbosso yuko namba 14 ngoma yake ya Viola, lakini pia tunaona Gigy Money ngoma na kwa jina la Go imetoka Januari 7 inafanya vizuri sana. Lakini pia tunaona ni ubunifu wa hali ya juu unaonyesha Baraka the Prince. Sasa kwa upande wa mashabiki wanaanza kushangilia baada ya kuona Zuchu anashika namba 1, na tukiangalia katika peji mbalimbali za Instagram hasa Team Zuchu wameweza kuzungumzia kuhusiana na Zuchu kushika namba 1 trending, lakini pia tunaona wameweka vitu sawa, rekodi wameziweka sawa. Unalipi la kuzungumzia kuhusiana na Harmonize kumuumbua Mr Pimbi na kurudi na kushika namba yake 1, huku watu wakiona jinsi gani ambavyo muziki umekuwa ni wa ushindani. Huyu ni Harmonize ameshika namba 1 na mbili Zuchu. Dondosha maoni yako, hakikisha na bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.